Hapa ninaye mjumbe, yeye nitakwenda kuzungumza naye mawili matatu ili atuambie mchakato wa uchaguzi siku ya leo ukoje. Habari yako ndugu mjumbe?
Habari yangu safi na niko vizuri.
Kwa majina unaitwa nani na unaweza ukatuambia mchakato umekwendaje wa uchaguzi kwa ujumla?
Kwa majina naitwa Abdi Mnyija Wema, natoka tawi la Kibaoni B katika kijiji cha Kiwango ambacho kinafanyika huu mkutano wa uchaguzi.
Sawa, hebu tuambie mawili matatu juu ya uchaguzi, namna ulivyokwenda na mpaka hapa sasa hivi ulipofikia.
For me ni uchaguzi ambao toka mchakato umeanza mpaka sasa tulipofikia, ni uchaguzi ambao unaonekana ndani yake kuna demokrasia, wajumbe wamepewa nafasi ya kuamua, lakini pia tuwashukuru watu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa maana ya kuturudishia majina yote ya wale ambao walichukua fomu katika kinyang'anyiro hichi, kwa sababu vinginevyo ungekuwa kuna maneno kwamba mimi nimekatwa, ningekuwa na uwezo wa kufanya au wa kuwa kiongozi au maana wajumbe wangenikubali kuliko hawa watu wamenikata. Kwa hiyo niwashukuru halmashauri kuu ya CCM Taifa kwanza kwa kurudishia majina yote ambao watu wamechukua fomu na kuwaingiza kwenye huu uchaguzi, lakini pia ni uchaguzi ambao umeandika historia, wajumbe namna walivyokuja, lakini pia mpaka sasa tulipo ni uchaguzi ambao kwa sasa hakuna shida yoyote ambayo imeonekana imetokeza kutokana na dosari za uchaguzi. Kwa hiyo muda huu tunasubiri kura zinahesabiwa sasa hivi, kwa maana ya wagombea wote, kila mtu ameona akahesabu kura zake. Kwa hiyo tunasubiri matokeo kutoka kwenye chumba ambacho wagombea wote kila mtu kaenda kuhakiki kura ambazo amepigiwa, lakini kabla ya uchaguzi kila mtu alikuwa amepewa nafasi ya kujieleza na kueleza kwamba namna gani atawatendea wanakiwango. Kwa hiyo mimi sijaona shida mpaka sasa tulipofikia.
Basi ndugu mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kumsikia ndugu mjumbe, labda kwa kumalizia tu haraka haraka, mjumbe, una yapi ya kumalizia?
Mimi binafsi nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wote ambao wamefanikisha jambo hili mpaka tumefikia kwenye hatua hii, kwa maana hakuna tatizo lolote ambalo limetokea, kwa maana vyombo vya ulinzi na usalama vya chama, lakini watu ambao wanahusika kwenye namna moja ama nyingine kufanikisha jambo hili niwashukuru, lakini pia ni wasi wagombea, kwa maana ya huu uchaguzi ni ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo ni uchaguzi wa chama. Kwa hiyo sisi wote ni wana CCM na tunabendesha bendera moja. Yeyote atakayeshinda kwenye uchaguzi huu basi atapeperusha bendera ya Chama Mapinduzi, na wote ambao wamekosa basi nafasi ipo nyingine ya kuwa kiongozi kwa miaka mijayo ingine. Kwa hiyo wapokee matokeo na wana CCM tuungane tumsapoti ambaye amepita ili twende kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Basi nakushukuru kwa taimu yako ndugu mjumbe. Kama tulivyoweza kumsikia ndugu mjumbe anasema kwamba CCM ni kubwa, CCM ni bado ipo na itaendelea kuwepo. Basi na mimi niseme kwa taimu hii na kushukuru wewe mtazamaji wangu wa Kiumbo TV kwa kuendelea kutuangalia na kuendelea kutusapoti, na pia usisahau tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukatucheki Facebook, WhatsApp, lakini bila kusahau TikTok, Instagram na YouTube pia tunapatikana. Pia unaweza ukasubscribe kwa chaneli yetu ya Kiumbo TV. Tunakushukuru sana na asante sana kwa taimu yako.